Ringe ringe wetu mwana ringe ringe oh wetu mwana. Poa kama kawaida.
Kama kaa cheni bei yake
50,000.
50,000 ese, miwani
Yeah. 10,000.
10,000. Okay. Naona mapiga vizuri, mapigo yako yametoka ese. Vipi unaweza kutuambia nguo yako imenunua shilingi
300,000.
300,000?
Yeah.
Da, ese. Kwa ujumla saizi hapa bado hatujafika kwenye viatu, naona unatuua, ushatumiza, yani ushatuzika, tumezikwa saizi au vipi?
Hamna, kawaida mbona.
Vipi vile, nani tunaongea naye?
Sister Mira.
Sister Mira.
Yeah.
Da, refusha kwanza jina lako tulitambue fresh, maana Mira hiyo mimi sijaelewa nini.
Tuseme ni Mira tu. Yeah.
Mira. Jina lako kabisa halisi ndo Mira.
Hamna. Jina langu halisi ni Faila, naitwa Faila.
Mira imetoka wapi?
Mira ni jina ambayo nimeipenda tu. Yeah.
Mara yako ya kwanza labda kuipenda ilikuwaje?
Ilikuwaje? Da.
Story ndefu sana hiyo au?
Sijui, ni story ndefu sana.
Fupi sasa tunataka tuipate kwa ufupi fulani.
Tuseme nilikuwa tu na kioo mkononi.
Okay.
Si kioo wanaita sijui kwa Kiingereza mirror.
Okay.
Yeah.
Ikaweje sasa mpaka wewe ukaona la mimi naitwa hiyo sasa
Niliona tu ni nzuri sana, acha tu niwe ninaitwa kioo Mira.
Mira.
Yeah.
Yeah. Hivi baada labda ya kutoka sasa ukasema kwamba mimi naitwa hivyo, watu walikuchukuliaje?
Poa tu.
Mtu wa kwanza kumwambia anaitwa Mira alikuwa ni nani?
Dada. Wadogo zangu tuseme.
Wakasemaje wadogo zako?
Sema jina nzuri sana dadangu.
Wakakuuliza umeitoa wapi dada?
Umeitoa wapi? Nilifikiria tu. Sijui. Niliona kioo. Kioo huwa ni kizuri.
Okay.
Yeah. Ndio nikaona anajitazama ndio hapo fresh.
Kila mmoja anajitazama hivi.
Mimi nikaona iwe jina yangu tu, sio mbaya.
Ko? Yeah, kwa hiyo ulimaanisha vipi watu wote tunajiangalia kwako au vipi?
Mnajiangalia kwangu hapa. Yeah. Mira.
Do, I say.
Kioo.
Miro, labda tuingie sasa katika issue halisi za muziki. Wewe upo kwenye lebo gani?
Bingote Music.
Bingote Music. Umeanza lini labda?
Tuseme kwa sana. Tuseme mwezi eh? Tuseme mwezi.
Hebu tuambie ukweli sasa.
Sana mwezi.
Ukisema tuseme mimi sijui.
Mwezi basi.
Mwezi kwa sasa ushawahi kufanya kitu chochote pale? Au bado mgeni mgeni?
Bado mgeni. Ndio tumefanya tu, bado ni audio. Tujatoa video.
Hivyo unajua nani pale? Jina la mmoja tu ambao unamjua pale.
Wasanii wenzangu hao.
Hao.
Nawafahamu wote, kina Swaga.
Mmoja ndo nataka mmoja tu.
Swaga ya Jones.
Swaga ilikuwaje labda? Kwa nini wote umetaja Swaga kwanza? Inakuwaje kitu kama hicho?
Mimi nimeifurahia jina yake tu, nimeipenda sana.
Hilo Swaga eh?
Yeah.
Da, inakuwaje Miro Swaga? Inakuwaje vitu kama hivyo? Sasa vinaendana endana.
Inapendeza.
Inapendeza.
Yeah.
I say. Miro, vipi labda kitu gani ambacho kimetokea katika lebo yenu labda? Ni changamoto ipi ambayo ipo sasa hivi kwenye lebo yenu?
Mimi niseme hakuna changamoto yoyote.
Kuna kitu kinasemekana kwamba mliibiwa kitu. Ni kweli au sio kweli?
Da, mimi siwezi nikazungumzia sana huko maana nilikuwa bado sijaingia.
Ah, ulikuwa bado hujaingia.
Kwa hiyo siwezi nikafahamu vitu vyao huko nyuma.
Hebu niambie kilichokushawishi wewe kuingia pale ilikuwa nini?
Ilikuwa nini? Mimi nimewapenda tu Bingote Music. Nimependa ngoma zao.
Ipi ambayo ulipenda kwa upande wako?
Da. Nisahau kidogo.
Hebu ikumbuke kwanza, kumbuka kama dakika 0 hapa.
Subiri nikumbuke. Ya Mira, Mira, Mira.
Yeah. Miro akiwa nakumbuka. Unajua bana, mind ziko mbali kidogo. Ana refresh. Yeah.
Nimesahau bwana.
Imekuja hiyo au?
Aijaja.
Bado ya kwako sasa unayoandaa inaitwaje?
Swakelo.
Kidogo basi ya maneno yako.
Kidogo. Mnyele wetu wapendeza, pendeza. Mnyele wetu wapendeza, pendeza.
Wait, kwa nini uliona mtengenezee mtoto kutoka au kuzaliwa kwa mtoto ile? Hakuwaje kitu kama hicho?
Sina kuwa fresh tu.
Inakuwa fresh. Vipi shemeji yetu naye?
Shemeji yenu? Hamna. Hakuna. Hakuna kitu kama hicho.
Tuambie ukweli Miro, uitwe Miro jamani, kwanza shemeji yetu.
Da, mi sina ukweli. Yeah.
Miro vipi, mbona
Sijampata kifupi.
kuna vitu vingi uliongea vya ukweli, sasa hizi ndo tumeanza sasa uongo eti.
Hamna. Ukweli kabisa mimi sina.
Una. Hivi labda ukikutana na Nyago sasa hivi unaweza kumwambia kitu gani?
Nyago man. Kwa nitamwambia nini? Siwezi nikamwambia chochote.
Utafanyeje? Utafanyeje?
Nitafanyaje? Tunapishana tu. Kwa nitamwambia nini?
Au vipi? Hamna chochote ambacho unaweza kumwambia.
Hamna.
Uba.
Auba. Namwambia pambane tu na kazi yake.
Boy.
P-boy. Da. Namwambia P-boy unafanya vizuri sana, afu ngoma zako unazipenda sana.
Follow.
Follow. Follow wewe mchafukoga sana, alafu sikutakaji tuseme.
Eh?
Yeah.
Inakuwaje tena mambo kama haya?
Ngiri nicheke Mungu wangu. Follow. Chochote mimi nampisha tu, na yeye ananipisha.
Kuna neno umesema kwa mtakaji, nini shida yani?
Naona cha wake yupo hapa.
Kuna chawa wake.
Mungu wangu.
Yuko wapi huyo? Wewe unamjua chawa wake anaitwa nani bwana?
Sijui jina lake.
Kwa hiyo unaogopa kuongea maneno yote kwa sababu chawa yupo eti.
Hamna.
Kwa niambie vipi mara ya mwisho follow kuchukiza yani ilikuwa ni lini?
Ilikuwa ni lini? Siwezi kukumbuka tena.
Huwezi kukumbuka. Lakini kuna kitu alikifanya kwako kikawa kibaya kabisa.
Mimi naona nakuwa najiweka sana. Vile mimi sitaki.
Utakaje unataka mtu akujishusha sana hivi.
Wewe unakuwa simple tu na watu. Sasa unapishana na mtu wewe unavimba sana. Una nini kwani? Ish, tu chafukoga tu hapo.
Au vipi? Alafu bana, naomba labda utoe maneno yako ya mwisho kwa mashabiki wote ambao watakuja kukupenda baadaye, maana wamesikia ngoma yako kidogo ulivyotoa sauti yako, wengi wameitamani kwamba wanahitaji sana wamsikie Miro anafanyeje sasa hivi. Kwa hiyo naambia nini labda maneno yako ya mwisho kuambia?
Mimi niwaambie waendelee kutufuatilia Bingote Music. Tunawaletea vitu vizuri sana. Ya, watapenda. Da. Alafu kumeingia Mira Zesta.
Miro the star guy.
Ya.
Kwa vizuri sana.
Kumeingia vizuri sana.
Miro, bana.
Najiamini.
Asante sana kwa muda wako.
Okay.